Jana nilibahatika kusoma pia ma comment kwa sababu mimi nikipostigi mara chache sana kusoma comment.
Mm. Mm.
Mm.
Wengi wanamfananisha na Zailisa wa Haji Manara. Wengi
Ah,
Mm.
wanamfananisha na Zailisa kuanzia urefu,
wifi.
Mm.
Ndio kusema labda urefu pia.
shingo vile alivyo, hata kisura kidogo kwa mbali anafanana na Zailisa wa Haji Manara.
Mm.
Mm.
Binti moja mzuri, mstaarabu, ana hofu ya Mungu, ana stara kama binti ambaye anafaa kuitwa mke wa furani, anatizamika kwenye jamii. Yaani uzuri, wanajamii wengi wamempokea kwamba Momo umepata mke,
Mm.
Mm.
Momo umepata mtu wa kukustiri na kuficha aibu yako kama mume. Unajua ndani ya ndoa kuna vitu vingi. Kwa hiyo Momo mshike mkeo, huyo mkeo Mungu kakuletea.
Mm.
Yaani Mungu akupa mtu wa saizi yako wa kufanana naye.
Mm. Mashallah ni mrembo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mm.
Mashallah, mashallah.
Watu bwana, shughuli ilifanyika Posta,
Eh.
Bana.
na miongoni mwa watu ambao walikuwepo ndani ya shughuli hiyo ni watu wa almaarufu, watu maarufu, watu wa karibu, wana michezo mwenzie Momo, na watu walipendeza kweli kweli, walipendeza.
Mm. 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 Mm.
Sana.
Momo alikuwa na furaha, bashasha la kutosha kabisa usoni, kaonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Vazi la kwanza, Momo alivaa black and white pamoja na mke wake. Mke wake alivaa shera moja hivi white
Mm.
Mm.
fulani.
Si suti lakini. Mm.
Momo alivaa suti moja imembana, amekuwa kama Fally Ipupa.
Mm. Mm. Nyeusi. Mm.
Nyeusi.
Asi unajua ndio maana alikuwa amejiandaa shaenda gym kidogo.
Na gym kidogo kutakuweka mwili.
Eh.
Ukiutanua mwili, vazi nalo
Eh.
Vitu
linakaa
Linakaa
vinakaa
vizuri, vitu vinakaa mwilini.
vizuri. Mm.
Kwa hiyo hakuniangusha. Momo alipendeza kuanzia juu mpaka chini, alivaa miwani meusi safi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Mke wake pia alipendeza.